Habari za wakati huu mtazamaji wa Madora TV, karibu. Kama utakumbuka bwana, siku ya Jumapili ya tarehe 21 ya mwezi huu Agosti, Tanzania tuliweza kupata pigo kubwa sana la kuweza kumpoteza mwanasiasa mkongwe kabisa ambaye pia alishawahi kuwa waziri wa mambo ya ndani, lakini pia alikuwa ni mwenyekiti wa TLP. Kwa hiyo hapa ninapozungumza na wewe mtazamaji, tuko Mbezi Salasala huku ambako ni nyumbani kwake, na leo ndipo ambapo kwa wakazi wa Dar es Salaam wataweza kupata fursa ya kuweza kumuaga mpendwa wetu Bwana Agostino Mrema ambaye kama nilivyokudokeza hapo awali kwamba amefariki siku ya Jumapili ya tarehe 21 ya mwezi wa Agosti mwaka huu wa 2022. Kwa hiyo hapa unavyotazama nyuma yako ni nyumbani na watu wako kwenye mstari wa kwenda kupata chochote kitu, ili baada ya hapa moja kwa moja basi tuweze kuelekea kanisani ambapo ratiba nzima ya kuweza kumuaga na mambo mengine yataendelea. Nikusihi tu kwamba tuwe pamoja, kwa sababu yote ambayo yataendelea hapa tutakuletea moja kwa moja kupitia Madora TV. Mimi naitwa Said Manyema na nyuma ya kamera amesimama Sharon Gilbert. Twende sawa, kwa sababu kuna mengi sana ambayo utakwenda kuyashuhudia hii leo, kwa sababu kuna vingi vikubwa ambavyo Bwana Agostino Mrema ambaye kwa sasa tunaweza kumuita ni marehemu ama hayati aliyafanya katika siasa ya Tanzania. Na kama utatazama hapo kuna video ambayo inaonyesha baadhi ya watu wakubwa sana ambao wameweza kuhudhuria hapo. Utamuona Profesa Ibrahim Lipumba naye ameweza kushiriki hapo, lakini tunamuona Wasira naye pia ameweza kufika hapa. Kwa hiyo ujue tu kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo tutaenda kuviona hii leo hapa, ikiwa ni siku ya mwisho kabisa kwa wana Dar es Salaam kwenda kuuaga mwili wa mpendwa wetu.
Naibu waziri mkuu. Kwa hiyo alikuwa na mvuto mkubwa. Alisimamia swala la kupambana na rushwa wakati wa mfumo wa chama kimoja, kutenda haki, mpaka ilikuwa kila unapopita, hata rais anapoenda kuhutubia sehemu mbalimbali akimtaja waziri wa mambo ya ndani, basi alikuwa anapigiwa makofi sana kwa kumteua Mheshimiwa Mrema kuwa waziri wa mambo ya ndani. Nakumbuka hilo kwa sababu wakati ule pia na mimi nilikuwa nafanya kazi ofisi ya Rais Mwinyi kama msaidizi au mshauri wa mambo ya uchumi. Lakini hata tulipoingia katika mfumo wa vyama vingi, Mrema mwaka 1995 ndio aliyokuwa na mvuto mkubwa kwa wanasiasa wote tuliokuwa katika kinyang'anyiro cha urais. Alikuwa kila akipita mahala watu wanakuwa mabarabarani, wanazuia gari yake, waisukume gari yake. Kwa hiyo aliendelea kuwa mpambanaji wa kudai demokrasia na haki katika nchi yetu. Mimi binafsi tulikamatwa tarehe kama 25 Januari 2001, nikapelekwa, nikapigwa, nikavunjwa mkono, nikapelekwa mahakamani. Mheshimiwa Lyatonga Mrema alikuwa mstari wa mbele kuja kunipa pole na kuja mahakamani, na alikuwa na mbinu za kuweza kuwavutia watu. Nakumbuka tulikuwa na uchaguzi mdogo Tunduru, mgombea wetu alikuwa marehemu Mazee Rajabu Mazee ambaye alikuwa anagombea kwa tiketi ya CUF. Lyatonga Mrema wakati ule yuko TLP akaamua kumuunga mkono. Tulikwenda naye hadi Tunduru kufanya kampeni, na alikuwa akisimama jukwaani, watu wanahamasika kweli kweli. Na kuna wakati kwa kweli ilikuwa jimbo lile tunashinda, lakini tena mnajua figisu figisu za chama tawala zilivyo. Basi Mrema alisimama na watu wakahamasika, likaja kikosi cha polisi kikaja, na Mheshimiwa Mrema alikuwa na mbinu zake, unafahamu, amezoeleka akiwa na kofia yake.
Sasa polisi walipotuvamia, akaichukua kofia akaiweka mfukoni.
Amen. Naomba tusikilizane.
Polisi wanamtafuta hawamuoni, anapita hapo hapo mitaani, mitaa ya Tunduru.
Kuna magari hapa, nimepewa orodha ya magari, nimepewa orodha ya namba za magari. Wamiliki wa magari nitakayoyataja, naomba wafike kwenye maeneo ya magari yao yalipo.
Kwa mchango wake katika siasa zetu ni mchango ambao Watanzania hatutausahau, kwa sababu alikuwa ni kiongozi mwenye mvuto kwa wananchi wa kawaida.
T 400 55 DDF, T 455 DDF, T 196 BLA, T 196
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Watanzania hatutasahau mchango wa marehemu Augustine Lyatonga Mrema.
Na katika swala zima la masuala ya siasa,
BLA, T
Naam,
alikuwa ni
691 DKX,
alikuwa ni mchangamfu sana, alikuwa ni mchangamfu na mtu mwenye utani.
T 691 DKX,
Mkienda ukawa unakaa naye mnazungumza, lazima atakuchomekea chomekea utani, utabakia unacheka, unafurahi.
T 441 DLN, T 441 DLN, T 777 DUM, T 777 DUM, T 813 DUB,
Kukaa na Mrema, kuzungumza na Mrema ilikuwa ni faraja. Hata katika kipindi hiki cha Mama Samia, wakati Mama Samia anatukaribisha kwenye shughuli za kitaifa, Mheshimiwa Mrema alikuwa anahudhuria.
T 813 DUB,
Nakumbuka kuna wakati kulikuwa na dhifa ya kitaifa ya Rais wa Mzungu na Dodoma.
T 460 ATW,
Mheshimiwa Mrema alikuwa Dar es Salaam, akaenda Dodoma na mimi kwenda Dodoma.
T 460 ATW.
Rais akaja kutusalimia. Wakati ule alikuwa tu amefiwa
Magari 8 naomba wafike kwenye vyombo vyao vya usafiri.
na mke wake, wakaja wakasalimiana, wakawa wanataniana na Mheshimiwa Mrema.
Popote pale ulipo, naomba uzingatie
Alikuwa ni mchangamfu sana, na hata Rais Samia alikuwa akipenda sana kuzungumza na kumtania Mheshimiwa Mrema bila kuwa na matatizo yoyote, na alikuwa na uzalendo, wa taifa letu.
wito huo.
Kupitia hayo yote sasa, wanasiasa wengine wanapaswa kujifunza nini kutoka kwake?
Kwanza kutokata tamaa. Mheshimiwa Mrema katika kupambana na kudai demokrasia alikuwa ni mtu ambaye hakati tamaa. Anaendelea kufanya shughuli hizo, na hata alipokuwa amepata maradhi, lakini alikuwa bado anajituma kwa kadri ya uwezo wake kuweza kuendeleza harakati za kudai haki na kudai demokrasia.
Shukrani sana.
Asante.